Sifiwa sana kwenye masuala ya urembo, hasa kwenye muonekano, kuanzia muonekano hadi ngozi, ni wa Korea Kusini. Mariam, nikuulize swali hilo. I might be wrong, mimi naona tu kwa mtazamo tu.
Yeah, it's wrong kwa sababu I think nani Korea wana sorry.
Haina neno.
Sorry. I think Korea ni wao wanafanya sana marketing na unajua kwenye maisha, kwenye biashara, kumbuka hii pia ni biashara kwao. Lakini zipo nchi nyingine nyingi zinafanya vizuri. Kama mimi I'm not dealing with Korean product.
Kwa sasa hivi.
I don't kabisa. Kwa hiyo hiyo sio kwamba ni Korea tu. Ya, wana, lakini zipo nchi nyingine ambazo zinafanya vizuri.
Kama
Marekani, South Africa. Yeah.
Okay.
Kumbe uko vizuri kwenye vitu.
Spain. Yeah.
Interesting. Nadhani hao marketing yao ni nzuri.
Yes.
Kwa sababu nahisi kata kwenye movie zao kuna namna government au serikali ina mkono wake, imewekeza kwa namna gani?
Imewekeza.
Ni kama wao wanapewa katika simu zao, wanaambiwa movies zitakazotoka mwakani, hakikisheni kuwa mnagusia vitamins zetu, vitamins ambazo zinatengenezwa hapa nchini. Hakikisheni mnagusia products za urembo zinazotengenezwa hapa kwenye nchini na kadhalika.
Na ina budget yake.
Ehe, au magari ambayo yanatengenezwa hapa nchini. Kwa hiyo unakuta kabisa kwa magari ambayo katika series ambazo utaziangalia kwa mwaka huu au katika kipindi hicho ni magari ya aina fulani hivi ambayo ni ya wazawa, yametokea pale pale. Products ambao wanakuwa wanatumia labda, yani watafanya namna kwenye ile series au kwenye movie, unaona kabisa mtu anafanya ile daily routine yake ya uso kwa wanaume na wanawake. Au unakuta wanatengeneza ka chapter ambapo unakuta lazima kuna wazee katika hiyo movie au series ambao wanakuwa wanapelekewa vitamins kwa ajili labda ya joints au kwa ajili ya kuwapa maisha marefu zaidi au ya kutengeneza ngozi na kadhalika. Mimi nahisi ni hivyo.